Bwana Sonko, gavana wa Nairobi, akuja asalimiane.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, magavana wenzangu, senators, mawaziri, ma-PS, wananchi wa Meru, hamujambo? Muko? Mimi sitaki kuongea mengi, lakini ningependa kwanza kusifu rais kwa sababu juzi pale Nairobi Jacaranda Grounds, rais alipea wananchi wa Nairobi tukishirikiana na yeye na Waziri Farida hapa title deeds 56,000, na leo hajachoka, amekuja kuwaletea title deeds zingine hapa Meru. Kwa hivyo pongezi rais kwa hiyo kazi mzuri ambayo unafanya. Lingine ningependa kusema, kwa sababu tukifanya kampeni ndio rais achaguliwe tena, tulikuja hapa Meru kupigia rais debe, na ningependa kushukuru rais, hata nikiwa gavana wa Nairobi tunafuatilia vile Kenya inaendelea, na nakumbuka rais aliahidi 1 billion kwa wakulima wa miraa, na tumenusanusa, tumeona hiyo pesa iko kwa budget. Na mnajua pale Nairobi sisi tunategemea pia uchumi wa miraa, tunapata kodi kwa zile vioski za miraa ziko Eastleigh, South C, Majengo na kila mahali, na tunafuatilia hii story ya miraa. Na pale iko gari moja ya dereva wa miraa alifanya makosa bahati mbaya. Mimi nashangaa polisi ikashika magari yote ya miraa. Mimi nakuomba rais, wewe uko na roho ya ubinadamu, hizo gari zingine za miraa ziwachiliwe zote, ndio Nairobi pia sisi tupate revenue. Tunapata revenue kwa hawa wakulima wa miraa, Mheshimiwa Rais. Ya mwisho ningependa kusema, nimeona rafiki yangu Waziri Munya, tunashukuru rais kwa handshake ile wamefanya na ile super hug ilikuwa pale Safari Park. Lakini pia tunapoendelea na handshake, tusisahau pia mahali tunatoka. Tusisahau kuwa sisi ni wana Jubilee. Mimi naona hapa rafiki yangu Munya amepea tu watu wa ODM peke yake waongee hapa. MPs unapea Jubilee, unapea ODM. Ndio ODM wakaongea mambo ya baba, sisi pia tunaongea mambo ya Uhuru Kenyatta. Tusizamishwe na hii handshake tafadhalini. Ya mwisho, rais, tunakupenda, umeweka amri kazi ifanywe, magavana wote tutafanya kazi, viongozi wote tutafanya kazi. Friday to Monday kazi, Saturday na Sunday siasa, kwa sababu sisi ni wanasiasa, Mheshimiwa Rais, na siasa imekufanya wewe ndugu yetu kuwa rais. Tukiwacha siasa kutembea kuchangisha makanisa, hatutaweza kuchangishia makanisa yetu, hatutaweza kuchangia wanafunzi wetu wale wanatoka family maskini kwenda kusoma. Kwa hivyo tunakuheshimu sana Mheshimiwa Rais. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.